Hit them up with this one.
Ni siku ya jana Mei 30, siku ya Jumatatu wiki hii, zilitoka taarifa kumhusu rapa kutokea India eneo la Punjabi aitwaye Sidhu Moose Wala ambaye alifariki siku ya Jumapili ya wiki iliyopita over the weekend kwa kushambuliwa, yani kwa kupigwa na risasi alipokuwa akidrive gari lake eneo la Mansa huko Punjabi kaskazini. Rapa huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 28, na kama ujuavyo kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mataifa yao, lakini kutokana tu na aina ya vifo ama makubwa ambayo ameweza kuyafanya pale ambapo anakuwa amefariki, basi taarifa inakuwa ni kubwa, yani umaarufu wake unaongezeka zaidi. Na rapa huyu pia Moose ama Sidhu Moose Wala amefariki akiwa na umri wa miaka 28, licha kwamba alikuwa akifanya vizuri zaidi upande wa India, kwa sasa amekuwa akizingatiwa zaidi kimataifa, na hii ni kutokana tu na habari hii ya kwamba ameuawa siku ya Jumapili kwa kushambuliwa na risasi. Na kitu kingine kikubwa ni kuwa kwa India watu ambao wana hadhi ya juu wanapewa ulinzi, na Sidhu Moose Wala alikuwa ni miongoni mwa watu hao 400 ambao naye pia alikuwa amepewa ulinzi kutokea serikalini, ulinzi nyumbani, lakini pia hata gari ambazo alikuwa akitembelea zilikuwa ni bulletproof, na alikuwa na heshima kubwa sana kwa huko India. Alianza kama producer, lakini ali rise into fame mwaka 2017 alipoanza kujihusisha na muziki moja kwa moja na kuonyesha kuwa alikuwa na nguvu kubwa sana upande wa muziki. Kwenye akaunti yake ya YouTube ana subscribers zaidi ya milioni 11.4 na ana jumla ya total views bilioni 2 point something. Na so hivyo tu, licha kwamba alikuwa akizungumza lugha kutokea kwa huko India, title za ngoma zake zote alikuwa akitumia title za Kiingereza na hivyo kumfanya baadhi ya kazi kuweza kupenetrate kutokea India kwenda kwenye mataifa mengine. Sasa wiki mbili kabla ya kufariki, kuna single alitoa inaitwa The Last Ride official video, na hii ni kazi ambayo mpaka sasa ikiwa ni wiki mbili tu tangu kutoka kwake ina watazamaji milioni 20. Na kwenye video hii kuna moja kati ya scene ambayo alionyesha, ni alitengeneza lile tukio ambavyo Tupac Shakur alivyouawa mwaka 1996 kwa kupigwa na risasi, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo imeweza kumtokea yeye siku ya Jumapili. Yani ile scene ambayo alitengeneza kupitia kazi hiyo ya kimuziki imemtokea yeye, yani shambulizi ambalo lilifanyika kuwa attacked, kupigwa na risasi mpaka kupelekea kufariki alipokimbizwa hospitalini, ndivyo ambavyo ilikuwa na hivyo kuweza kuwagusa watu wengi sana, yani kama alijitabiria kile ambacho kingemtokea. Sasa taarifa nyingine ambayo ni kubwa kumhusu rapa huyu inatajwa kuwa siku moja kabla ya kifo chake, yani siku ya Jumamosi, serikali ya India tayari ilikuwa imekwisha kutoa amri ya kuwa watu wote 400 wenye hadhi kwa India ambao wamepewa ulinzi, basi ulinzi wao uweze kuondolewa. Na rapa huyu pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliondolewa ulinzi nyumbani kwake na hata kunyang'anywa yale magari ambayo yalikuwa ni bulletproof yanayozuia risasi. Na kisha mara baada ya hapo sasa, siku moja baadaye, yani Jumapili ya Mei 29, ndipo umauti ukamkuta kwa kushambuliwa na risasi. So kwa sasa hii kwa India imeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana, hasa upande wa vyama pinzani wakitoa malalamiko yao juu ya serikali kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameweza kusababisha haya, kwani wangewaachia ulinzi, yani watu wenye hadhi ya juu, matajiri na hata watu maarufu, basi huenda hiki kitu kisingemkuta kabisa, kwani alishambuliwa kwenye gari la kawaida, tofauti na vile ambavyo mwanzo Sidhu Moose alikuwa akitumia gari ambalo ni bulletproof. Kitu kingine cha ajabu ambacho kwa hapa Afrika kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kumhusu msanii Burna Boy kuweza kuguswa na kifo cha Sidhu Moose Wala kutokea India. Hatukuwahi kuona ukaribu wote, maybe Burna Boy akimposti jamaa huyo ama rapper huyo kutokea India kumposti msanii Burna Boy, lakini kupitia Insta story yake siku ya jana Burna Boy alimposti Sidhu Moose Wala na kisha kusindikiza na kionjo cha kazi ambacho alikuwa amekwisha kushirikiana na kusema kwamba nafikiri labda tutaimalizia mixtape yetu tutakapokutana huko mbinguni. Ulikuwa ukiniinspire pakubwa sana kipindi ambacho hakuna mtu mwingine ambaye angefanya hivyo. Legend amefariki hii leo, Sidhu Moose Wala, kamwe hatutokusahau. Sasa mara baada ya kufanya hivi, vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria wameweza kuposti taarifa na kuguswa kwa msanii Burna Boy, lakini mapokezi ya mashabiki imekuwa ni tofauti kidogo, kwani wengi wamesema kwamba hatukuwahi kuona ukaribu wote maybe ukimpost, lakini tumekuja kuona tu ni kama surprise mara baada ya kifo chake, kuonesha kwamba nawe umeguswa. So hii ndio taarifa ambayo kwa sasa imeweza kuchukua vichwa vya habari katika vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa hapa Afrika kutokana na Burna Boy kureact, lakini pia hata kwa India. Hii hapa ni SNS Mini GM.